Karibu katika darasa ambalo linaendeshwa na Bellator Academy Open School. Leo tutaanza na biology. Kwa Kiswahili tunaita biolojia. Kwa upande wa kidato cha kwanza, tutaanza mada ya kwanza kabisa ambayo ni Introduction to Biology. Yaani hapa tunaanza utangulizi unaohusiana na biolojia. Kwanza kabisa, the words biology comes from two Greek words. Neno biolojia limetokana na maneno mawili ya Kigiriki. Maneno hayo ni bios and logos. Bios means life and logos means study. So biology can be defined as, ukichanganya maneno mawili kwa pamoja tunaweza kupata maana ya biology. Kwa kifupi ni biology is the study of life. Kwamba biology tunasomea maisha kwa ujumla. Lakini kutokana na utafiti tofauti tofauti uliofanyika kunakuwa na maana nyinginezo ambazo hizo miongoni mwao tunasema biology is the branch of science which deals with the study of living and non-living things. Biology is the branch of science. Biolojia ni tawi la sayansi which deals, ambalo linahusiana, ambalo linadili with the study of living, kusomea viumbe vinavyoishi, and non-living things, na viumbe ambavyo haviishi. Pia tunaweza tuka define biology the study of living organisms, kwamba tunasomea viumbe hai, viumbe vinavyoishi. Branches of biology. Biology imegawanyika katika matawi tofauti tofauti. Kwanza kabisa, biology ina main branches, ina matawi makuu. Ina matawi makuu mawili. There are two main branches of biology ambayo ni botany and zoology. Botany, tukianza na botany, botany is the branch of biology which deals with the study of plants. Tawi hili la biolojia linahusiana, linajikita katika kusomea masuala mazima ya mimea. The study of plants. Tunasomea mimea katika botany. Ya pili ni zoology. Zoology tunasema is the branch of biology which deals with the study of animals. Katika tawi hili la biolojia tunasoma au inahusiana na wanyama, kwamba mtu anakuwa ana specialize katika kusomea wanyama. Lakini pia kuna matawi mengine ya biolojia, other branches of biology. Yako mengi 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 mengi, lakini leo tutataja matawi 10. Matawi hayo mengineyo, kuna cytology, ambayo cytology tunasomea seli, study of cell. Kuna genetics ya pili hiyo, genetics. Genetics tunasomea masuala mazima ya vinasaba. Kuna taxonomy, hii tunasoma jinsi gani viumbe hai wamegawanywa katika makundi tofauti tofauti. Kuna microbiology, hii Inahusiana na microorganism, yani viumbe vidogo vidogo ambavyo haviwezi kuonekana kwa macho. Kuna virology. Virology ni inahusiana kusomea masuala mazima ya virusi, virus. Pia kuna entomology. Entomology hii inahusiana study of insects, kusomea wadudu. Lakini pia kuna parasitology. Hii inajikita kusoma masuala mazima ya parasite. Tunasema parasite hivi ni vijidudu ambavyo ni vinakuwepo, vinategemea kiumbe mwingine, na kiumbe huyo mwingine ambao wao wanategemea chakula na malazi pia, tunaita kitaalam host. Lakini pia kuna immunology. Immunology inahusiana na immunity, uwezo wa mwili kupambana na maambukizi pia na magonjwa. Kuna bacteriology, hii inahusiana kusomea masuala mazima ya bakteria. Lakini ya mwisho kuna ecology. Hii inahusiana kusomea jinsi gani kiumbe anavyohusiana na mazingira yake. Kwa hiyo hizi ni matawi mengine. Haya ni matawi mengine ya biology ambayo nimekwisha kuyataja hapo. Tuende sasa tukaangalie characteristics of living things, sifa za viumbe hai. Sifa ya kwanza kabisa ya viumbe hai, reproduction. Reproduction is the process by which an organism produce the new individual organism. Ni kitendo ambacho kiumbe hai anazaa kiumbe hai mwingine. Kwamba reproduction, viumbe hai wanazaliana. Mfano sisi binadamu tunazaliana, wanyama pia wanazaliana. Kwa hiyo ni mfano wa reproduction na ndiyo sifa ya kiumbe hai. Namba mbili ni nutrition. Nutrition is the process whereby living organisms takes in material from their surrounding that they use for growth. Ni kitendo au ni mchakato ambao whereby living organisms, kiumbe hai sasa, takes in materials, anachukua au anatumia materials from the surrounding, kutoka kwenye mazingira ambayo yanamzunguka, that they use for growth, ambayo yanatumika kwa masuala mazima ya kukua. Mfano, kiumbe hai ili awe kiumbe hai awe anakula. Kwa hiyo kitendo cha kiumbe hai kula chakula, uwe wali, ugali, basi kile chakula anachokula kina virutubisho na kinaenda kumsaidia yeye mwilini na kupelekea yeye kukua. Ya tatu ni respiration. Respiration is the release from food, release of energy from food substance in all living cells. Ni kunakuwa na release of energy, kunakuwa na nishati ambayo inayotolewa, ambayo hii inatokana na food substance, lakini in all living cells.
Kutoka kwenye seli hai. Ya nne ni movement. Movement is the changing of position from one place to another. Ni kubadilisha, mbadilisho wa nafasi au mtu sehemu ambapo alipo anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, position moja kwenda position nyingine, basi hiyo ndo movement. Mtu anatembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hiyo ni movement, anajongea. Yaani kiumbe hai huwa ana kawaida ya kujongea. Ya tano ni excretion. Excretion is the removal of toxic materials or waste products from the body of an organism. Ni utolewaji wa material wa mambo vitu ambavyo ni hatari mwilini, sumu, or waste products au takataka, taka ambazo zinakuwa zinatokana na mwili, from the body of an organism, kutoka kwenye mwili wa kiumbe hai. Kwa hiyo kiumbe hai kama kiumbe hai huwa anatoa taka mwili. Sensitivity is the ability to sense, detect and respond to stimuli around. Ni uwezo wa kuhisi na kutoa matokeo ambayo yanatokana na stimuli around. Stimuli such as light, mwanga, temperature ambayo ni jotoridi, water and chemical substances. Kwamba mtu anapoona mwanga mkali unampiga machoni, anafumba macho, pale tunasema ni ame sense, amehisi. Kwa hiyo hii ni sifa ya kiumbe hai. Lakini ya mwisho ni growth. Kiumbe hai huwa anakuwa. Growth is the permanent increase in cell number and size of the body. Ni ukuaji ambao ni ukuaji wa seli na ukubwa wa mwili kwa ujumla. Na mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa darasa letu kwa siku ya leo. Usisahau kufuatilia tena mwendelezo wa darasa zinazofuata. Na leo tumesoma Introduction to Biology ikiwa kama mada yetu. Tumeangalia biology imetokana na maneno ya Kigiriki mawili, bios and logos. Tukaangalia definition nyingine za biolojia. Tukaja kuakisi matawi ya biolojia ambayo hapa tuliangalia main branches of biology, matawi makuu ya biolojia, na other branches of biology, na matawi mengine ya biolojia. Tukamalizia kusoma sifa za kiumbe hai, characteristics of living things. Na kipindi kijacho tutaendelea na importances of studying biology. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu kama nilivyosema na kufata katika YouTube channel ambao unaandika Bellator Academy Open School na kushare kwa wadau wengine.